Ila tuseme ukweli, kwa kweli wazungu walituweza sana. Yaani walituweza sana kutuaminisha kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili wa tatu hawezi kwenda mbinguni, na wakati waliokuwa na wake wengi wako mbinguni. Yaani wazungu walituweza sana. Yaani tuseme tu ukweli, watu wa Mungu, tuseme tu ukweli, kwa sababu hata hivi ninavyoongea kuna watakao nitukana, watasema niko natetea dhambi, lakini ukweli ni huo. Yaani walituweza sana, yaani walipiga, yaani sijui walituwekea tope kwenye akili eh? Yaani unaamini visivyokuwepo kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au watatu mbinguni haendi eh? Ibrahimu yuko wapi? Si yuko mbinguni na alikuwa na wake zaidi ya mmoja? Daudi yuko wapi? Si yuko mbinguni na alikuwa na wake zaidi ya mmoja eh? Gideoni yuko wapi? Si yuko mbinguni na alikuwa na wake zaidi ya mmoja eh? Na maandiko yanasema kwenye Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 8, maandiko kabisa, Mungu mwenyewe anasema, anamwambia Daudi, mimi ndiye niliyekupa wake eh? Nilikupa wake wengi, na hata kama wangekuwa wachache ungeniomba ningekuongezea. Mungu mwenyewe anasema ningekuongezea wake, na ni huyo huyo Mungu aliyempa Daudi, aliyempa Adamu mke mmoja. Afu wazungu walipoona kwamba hii hapa itasababisha Waafrika waongezeke, itasababisha Wakristo wawe wengi, Freemason akaweka pini, wakafunga akili za wanaume wa Kikristo, wakawawekea kijiti wanaume kwenye akili zao, kinaitwa kijiti cha utasa, ili wasizaliane. Na hicho kijiti wakakipa maandiko, wakakipa mistari ya maandiko ili waamini. Mpaka hivi ninavyosema, wanaume wenye kijiti hicho kwenye akili zao, yani wananiona kama mimi ni mpotoshaji kwa sababu ya kile kijiti kinachozuia kuongezeka. We hivi kweli? Mimi hicho kijiti nilishakiondoa. Ndio maana kwenye kanisa ninalolisimamia, hiyo sheria inayomlazimisha Mkristo kuwa na mke mmoja tulishaing'oa. Yaani kwanza hicho kijiti tulichokiondoa. Hiyo yani hivi, hiyo sheria inayomlazimisha Mkristo kuwa na mke mmoja ni kijiti ambacho wanaume wamewekewa kwenye akili kuwazuia wasizaliane, ni kijiti cha wazungu. Ndio maana nimekiondoa mimi. Hicho kijiti nimekiondoa. Yaani hapo wewe ukiwa hapa kwenye kanisa hili na una uwezo wako, una akili, una uwezo wa kuongoza wake wawili au watatu, unabarikiwa kabisa madhabahuni. Ili mradi tu wewe umepata ridhaa ya wazazi wa hao wanawake. Si tumeondoa hicho kijiti rafiki yangu. Yaani hiyo madhabahu hiyo sanamu ya sheria ya mke mmoja ambayo wanaisujudia Wakristo wengi, wanaitetemekea. Lazima uwe na mke mmoja, kufa na kuzika na mke mmoja. Ujinga ujinga, matope matope yamewekwa kwenye kichwa. Yaani mimi mpaka saa zingine nakasirikaga sana. Hivi tumerogwa wapi wa Afrika? Eh? Tumerogwa wapi? Come on. Hivi. Na wewe bado unakubali au nikukaribishe kwenye hili kanisa? Karibu. Karibu, njoo hapa. Njoo. Njoo. Njoo hapa. Tunapatikana Dar es Salaam. Na hata mahali hapo ulipo, ukitaka hili kanisa lije, linakuja. Unaniambia tu Professor Bishop Kahengela, nataka hilo kanisa ulilete. Sasa usiniambie nije kujengee kanisa. Jenga mwenyewe. Tukuletee. Sio nije nikujengee. Jenga mwenyewe alafu niambie Bishop, haya ili hapa. Ondoa hicho kijiti. Na watu wana, ila nashukuru Wasukuma wengi na watu gani? Watu gani wale wa mashuka wale? Wale wa mashuka Masai. Masai wanaoa wake wengi, Wasukuma wanaoa wake wengi, Waha wanaoa wake wengi. Nani wake wanaoa. Manake hao, yani kuna wengine hata kama hawajaokoka walishaondolewa kijiti kile. Walishaondolewa kijiti kile. Kwa hiyo hili kanisa limekuja kuwakomboa wanaume, vizazi vyao vilivyowekewa kijiti kile. Umelazimishwa tu kwamba uwe na mke mmoja, kumbe kile kitendo cha kulazimishwa kuwa na mke mmoja maana yake unalazimishwa kuwa na watoto wachache, ila wewe unakuwa hujui. Ile ni techniques, ni ujanja wa wazungu. Sasa unaona hivi ninavyoongea, wanasema Bishop mzinzi, Bishop mpotoshaji. Sawa jamani, mimi sawa, tukaneni mnavyojua, mimi sio bora kuliko Yesu. Hata Yesu mwenyewe alitukanwa mpaka matusi ya wapi sijui. Na we tukana tu, Lakini ukweli ndio huo, wanaume wa Kikristo wamewekewa kijiti. Waislamu waliona hicho kijiti wakakiondoa mapema, wakasema hatukubali hicho kijiti cha kulazimishwa kuwa na mke mmoja. Wao wanaoa wake wanne. Lakini Wakristo wanashindwa kuelewa tena. Wao walipewa, yani Wakristo walipewa neema iliyozidi. Wao sio wake wanne tu. Sulemani hakuwa na wake wanne tu, Daudi hakuwa na wake wanne tu, Gideoni hakuwa na wake wanne tu. Kisoma Waamuzi sura ya 8 mstari wa 30 na mstari wa 30. Gideoni hakuwa na wake wanne tu, alizaa watoto 70. Maandiko yanasema kwa sababu alikuwa na wake wengi. Kwa hiyo sisi Wakristo ndio tuliopewa neema ya kuwa na wake wengi kuliko hata wale Waislamu mnaosema wao wanaruhusiwa. Sisi tulipewa neema zaidi, lakini wanaume wa Kikristo wakaletewa yale mafundisho, misingi ya mapokeo ya kutoka kwenye utamaduni wa Rumi. Basi kijiti kile kimekwisha kuwamaliza, kimekwisha kumaliza uzazi, kimekwisha kumaliza uzazi. Hakuna uzazi. Unasikia mtu ukienda hata kwenye msiba, kuna misiba ya aina mbili. Ukienda kwenye msiba wa watu fulani wanaoa wake wengi, wanasema ukienda kwenye msiba wa watu wanaoa wake wachache, wanasema marehemu ameacha mjane mmoja na watoto wawili na wajukuu watano. Alafu ukienda kwenye msiba wa wanaoa wake wengi, yani mfano sisi tunaoa wake wengi, marehemu ameacha wake wanne, watoto 30, wajukuu 90. Alafu niambie hicho kizazi hicho baada ya miaka 50 kitakuwaje? Yaani wapendwa, hivi kwa nini tusitumie tu hata akili za kuzaliwa? Acha akili za kusomea. Maana mwingine anaweza kusema mimi akili za kusomea sina, sijaenda shule. Sawa, za kuzaliwa. Si ulizaliwa na akili. Yaani kwa nini usielewe? Haya maandiko wanayokuchomekea haya, wanakuchomekea pale. Mi najua.